My message to every business in the world is very simple. Come make your product in America, and we will give you among the lowest taxes of any nation on earth. We're bringing them down very substantially, even from the original Trump tax cuts.
Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Uko nami Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump bado anawavuruga nchi za Magharibi, hasa Umoja wa Ulaya. Siku ya jana ya Alhamis ya Januari 23 alipewa nafasi ya kuzungumza kupitia njia ya video akihutubia viongozi mbalimbali wa dunia waliohudhuria kongamano la uchumi la dunia linalofanyika huko Davos nchini Uswisi. Hata hivyo, akizungumza kwa njia ya video kutoka ikulu ya Marekani ya White House katika siku yake ya tatu ofisini, Trump alielezea kuhusu hatua zilizochukuliwa tangu kuapishwa kwake na kudai kuwa ana jukumu kubwa kwa raia wa Marekani na kuleta mabadiliko. Trump ameahidi kodi ya chini kwa uwekezaji ndani ya taifa lake la Marekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba kutakuwa na kodi ya chini kwa wale ambao wataamua kuwekeza kibinafsi ndani ya taifa lake la Marekani, na kusema kwamba wawekezaji watatengeneza bidhaa zao nchini humo watalipa kodi ya chini, lakini kinyume na hayo itawabidi kulipa ushuru mkubwa ambao utaelekeza mamia ya mabilioni ya dola na hata matrilioni ya dola kwenye hazina ya nchi hiyo ili kuimarisha uchumi wake na kulipa deni chini ya utawala wake. Jambo hili limewafanya watu wa Umoja wa Ulaya kutafakari namna watakavyoshirikiana na Marekani katika sekta mbalimbali ikiwemo ya kibiashara. Wanadhani kwamba labda Donald Trump ametengeneza mtego wa nchi za Magharibi kutoshirikiana nao katika masuala ya kibiashara. Hata hivyo, wanatazama ni njia gani wataweza kushirikiana wao kwa wao tofauti na Marekani, kwani itakuwa ni vigumu kwa wafanyabiashara kutoka mataifa ya Umoja wa Ulaya kupeleka bidhaa zao nchini Marekani kutokana na kwamba zitatozwa gharama ya juu na hatimaye kusababisha hasara kwa makampuni yao. Kadhalika, Donald Trump amezungumzia juu ya Saudi Arabia kuwekeza bilioni 600 nchini Marekani. Trump ambaye alizungumza siku ya Jumatano na mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman pia amesema kwamba nchi hiyo inataka kuwekeza dola bilioni 600 nchini Marekani, lakini akaongeza kwamba atamwomba kiongozi huyo wa Saudi Arabia aongezee pesa hizo hadi trilioni 1, kauli iliyoibua vicheko kutoka kwa washirika wa mkutano huo wa Davos. Kuhusu vita vya Urusi na Ukraine bado ni suala la kipaumbele kwa Marekani. Trump ambaye aliahidi kumaliza vita vya Urusi na Ukraine kabla ya kuingia madarakani amesema suala hilo bado ni kipaumbele chake, lakini hakutoa maelezo ya kina ya jinsi atakavyotekeleza. Rais huyo wa Marekani ameuambia umati huo wa Davos kwamba jambo moja muhimu sana ni kwamba angependa kukutana na rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni na kumaliza vita hivyo. Mapema katika hotuba yake katika kongamano hilo, Donald Trump alilaumu kundi la mataifa yanayozalisha mafuta kwa wingi duniani OPEC Plus kwa kuweka juu bei ya mafuta kwa karibu miaka mitatu ya vita. Uuzaji wa mafuta ndio injini ya kiuchumi inayoendesha uchumi wa Urusi. Hata hivyo, kutokana na hayo, ameyataka mataifa ya OPEC kupunguza bei ya nishati hiyo, kwani mataifa mengi ulimwenguni yameumizwa na nishati ya mafuta katika kipindi cha vita kati ya Urusi na Ukraine. Kadhalika, Donald Trump aliongeza kuwa ikiwa bei itashuka, vita vya Urusi na Ukraine vitaisha mara moja, na kusema kwamba OPEC Plus inahusika kwa kiasi kikubwa kwa kile kinachoendelea. Trump ameushutumu Umoja wa Ulaya kwa kusema hautendei haki Marekani kutokana na sheria zake za kibiashara. Trump amesema hatavumilia nakisi ya biashara ya Marekani na Umoja wa Ulaya, lakini anaushutumu umoja huo kwa kukataa kununua bidhaa za kilimo na magari kutoka nchini Marekani, na kwamba mataifa ya Umoja wa Ulaya yamekuwa yakinunua bidhaa nyingi kutoka nchini China badala ya Marekani. Wakati wa kampeni zake za uchaguzi, Trump alitaja mipango ya kuanzisha ushuru mpya wa asilimia 10 hadi 20 kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka Umoja wa Ulaya na kusema utasaidia kuimarisha viwanda vya ndani na kushughulikia nakisi ya biashara. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Mimi ni Adam Hussein.